Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na mbele yako au mbele yangu ni Rusita. Huyu ni dada ambaye ametrend siku mbili tatu hizi kwenye au kwa mtandao wa TikTok amefanya vizuri sana, kwenye Instagram pia amefanya vizuri sana. Kilichofanya trend ni kuwa alienda kwenye shughuli, nadhani atatueleza vizuri, akawa kipindi anacheza, sijui alikuwa anatamba pale, akatoa kipimo cha mimba sijui kile si cha ukimwi na picha ya mpenzi wake kwenye skrini ya simu na ikamfanya akapostika sana. So tuko naye leo, tutajua vitu vingi sana kwake yeye. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Rusita.
Mm.
Unasumbua.
Hamna.
Hongera sana.
Asante.
Kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia BinaTv, anapenda kumfahamu Rusita ni mtu gani au ni nani?
Usta nizungumzie yani Rusita kama kwa wanaonijua mimi ni mcheshi alafu sio mkorofi. Labda mtu akinianza ndio mkorofi. Mm.
Lakini kama mtu haja kwanza una shida.
Sina shida.
We.
Mm.
Lakini nimekuona, nimekufuatilia, nikaona inaonekana wewe mtata.
Ana mimi sio mtata. Yaani mimi na upendo na kila mtu anajua.
We.
Ila tu ukinichokoza, ukiniingia upande wa pili ndio utajua uhalisia wangu.
We.
Mm.
Kuna mtu anakutazama, anakuona, anatamani kujua umri wako. Una miaka mingapi?
Miaka 17.
17.
Mm.
Sasa 17, mbona vitu vyako haviendani na hiyo miaka unayoeleza?
Ndio hivyo, ndio miaka 17.
Alafu kwenye video nilikuona kama mkubwa, kumbe hapa ninakuona kadogo kabisa.
Mimi mtoto 2000.
We, naona unatamba na hiyo 2000.
Mm. Mm.
Huoni ambapo mnasema watoto 2000 mna tabia fulani ambazo sio nzuri na nini, haikumizi hiyo?
Kwa nini niumize? Eh, niumize.
Unafurahia tu.
Eh.
Tuambie kwanza kilichofanya ile siku ilikuwaje mpaka ukaenda kuwa ni kama ulikuwa unawatishia maadui zako, watu ambao sijui ilikuwaje. Tusimulie ile siku ilikuwaje mpaka ikatokea kile kilichotokea.
Ile pale. Yaani ile unataka kujua kipimo cha nini? Kicha.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukaenda na kipimo kwenye sherehe?
Hamna. Kwa sababu yani kuna mtu nilikuwa nimeachana naye, nilivyoachana naye sikupata mimba. Sasa nilivyokuwa na mtu mwingine nikapata. Ndio maana ndio.
We. We.
Eh.
Yaani ulikuwa na mtu kwenye mahusiano
Mm.
akukupatiaga mimba, mkaachana,
Eh. Mm.
ukawa na mwanaume mwingine.
Eh. Nikapata.
We.
Mm.
Sasa hiyo inahusiana nini na kwenda kwenye sherehe na kipimo?
Maana tu walikuwa wanaongea ongea sana. Mm. Kuhusu yeye yupo na mtu fulani lakini hajapata. Lakini mimi na kwingine nimepata.
Yaani walikuwa wanakusema kwamba labda ushatoa mimba nyingi, kwa hiyo huwezi kupata mimba au ilikuwaje?
Mawifi sio jua mimi mgumba hata siwaelewi.
We.
Mm.
Mwisho alikuwa anaku. Lakini mbona hapa kama umekuwa mpole, sijakuzoea hivi.
So pole. Mimi sio mpole.
Yaani unavyoongea ni mtu anaweza kukuona kwenye interview akakuona
Hapo kwa nataka nionyeshe uhalisia wangu.
kwa sababu naona unajibrand sana.
Hapo. Ah, twende. Mimi sio mpole, mimi sio mpole. Yaani kwa upole.
Yeye anashangaa yani unavyoongea, yani mtu akikuangalia anaweza kujua mtu yumo humu.
Hamna, sio mpole.
We. Tusimulie hiyo nani situation ilivyokuwa, yani kuna mtu anataka kuisikia vizuri.
Ah. Eh, si unajua maifi wanaongea ongea sana. Yaani unakaa kaka yetu ufanye chochote upati, yani upati mimba si umzalie si nini kula kula.
Umzalii.
Sasa ndo nimewaonesha, afu maifi zangu walikuwepo mle kwenye shughuli.
We.
Mm.
Kwanza ilikuwa shughuli ya nani?
Ilikuwa rafiki yangu ya birthday yake alikuwa anajipongeza kutimiza miaka.
Ya nini? We.
Mm.
Ukaona hii naitumia.
Hii naitumia tena maifi midomo walikuwepo, ndio hivyo nikawashengesha.
We. Ukafanyaje?
Nikawashengesha.
We.
Mm.
Ndio nikawa naona yani Kipimo sasa, kipimo una uhakika ilikuwa mimba ile?
Ni mimba.
Mbona sasa hivi sioni ya?
Si changa, yani mimba kama ina wiki 3, kama sio wiki 3, mwezi mmoja.
Eh. Mm. We.
Uone hata pua jamani. Na mimba.
Ah,
Ndio.
na pua limeshaanza kupanuka panuka.
Na mimba mama kijacho mimi.
We. Na wewe bwana uko naye na unatamba naye.
Yaani so nipo naye tu.
Eh, eh.
Yaani na naye muda wote nikitaka.
We. Na hakwambii chochote. Kwa hiyo mawifi wakakwambiaje wale waliokuwa wanakusema mwana?
Ndio hivyo uzai si nini eh.
Mm.
Ndio nimeonyesha kwa itasikana kaka ndo alikuwa na kizazi.
Ndio umefanyaje?
Nikaonyesha kipimo mistari miwili ile.
Eh. Kwa maana labda kaka yenu ndo ila mimi ninacho.
Alikuwa na kizazi. Nachulele.
Eh, aisee. We. Ah, ila kuna namna ambavyo ulikuwa unakionyesha yani kwa madoido na nini. Sasa ile yote ya nini? Mm.
Alifanyia unanijua hapa.
Mm.
Hapa moto wa kutia mbali. Sasa pale ndo nikaonyesha mara kwa nasikia kwa watu, lakini sasa ndo siku hiyo akaona live.
We. Ukaenda kuwadhibitishia. Mm. We. Wow, kumbe kuna watu walikuwa wanapeleka maneno wifi yenu ana mimba huko, kapewa mimba na mwanaume mwingine.
Uongo sio nini? Sasa nikawapimia.
Mm.
Yaani pale wana nini kabisa na mkojo.
Mm.
Lakini nikaona wana nani kabisa na mkojo. Imadi nipime mbele yao.
Lakini ukaona basi ngoja tupimie nyumbani wapelekee.
Napeleke. Yepesi kupima nyumbani, nilipima chooni.
Mm.
Maana kile kipya. Nimepima chooni hivyo na kwenye shughuli tulivyofika.
Mm. Mm.
Nikakojua nikapima, nilipopima tu ndio kuonyesha pale.
Mm.
Ila na wewe ndio ningeenda kuonyesha.
Mm. Ah, baada kwa ilikuwa ni kipindi unaitwa ni kama ilikuwa ni kipindi cha kutoa zawadi.
Cha kama kula keki mtunzo leo unajua watu washikisha shingisha wanaelewa.
Eh, eh, eh.
Kwa ndio hivyo.
Ukaona hapa hapa.
Nikapima niwaonyeshe.
Kabla sijatoa hela niwape habari yao. Huyo bwana baada ya hapo alikutafuta.
Yaani nikwambia na naye unanielewa.
Huyo bwana sasa ambaye uliachana naye kabla hujawa na huyo ambaye amekupa mimba.
Ananitafuta vipi na ana kizazi? Hadi nitafuta.
Mm.
Kwa sababu nimemtoa pale, maana nimemtoa, yani nikawa nimewekea aibu. Kwa sababu kwake nimetoka sina mimba.
Mm.
Lakini kwingine nimeenda nimepata mimba.
We. Sasa kuna watu wanasema mbona huyo ni mdogo miaka 17 na mimba wapi na wapi? Mm.
Mpaka nimeenda kwa yule kweli mdogo mimi. Amna sina udogo huo.
We.
Miaka 17.
Mm.
Sina udogo, nishamaliza shule sina udogo huo.
Miaka 17 bado uko yani bado hujatimiza ile miaka ya wewe kuwepo kwenye mahusiano kwa mtu mzima miaka 18.
Ndio hivyo tuseme tu nimeharakia, ndio hivyo.
Mm.
Sasa hivi kuna utoto na hata utu uzima. Wote tupo hamna.
Mtoto upo. Mm.
Sasa hivi wanaangalia utoto.
Kwani wewe mahusiano ulianza ukiwa na umri gani?
Mimi sikumbuki
We, zamani.
sana.
We. Hiyo ilisababishwa na nini wewe kuwahi kuingia kwenye mahusiano kiasi hicho ukiwa kama mtoto?
Si mapenzi jamani, kumpenda mtu.
Yaani kwa hiyo unapenda.
Sio napenda nakufa mazima.
We.
Yaani nateketea. Yaani mimi alafu mimi na kitu kimoja hivi, napenda kwa haraka.
We. We. Ah.
Napenda kwa haraka ile mtu, yaani nampenda, yaani nampenda yani. Alafu nasahau mapema. Unaelewa hilo? Nasahau yani unaweza kuniona hivi nimeandika message fulani.
Mm.
Au kesho yako nikutana nimeandika message mtu mwingine. Unajua kabisa napenda.
Haraka. Ah, unaweza kumpenda mtu leo kesho kamwacha.
Yaani hivyo sicheleweshi.
Mm.
Sicheleweshi.
Una muda wa kudumu na mtu.
Nachelewesha, sicheleweshi.
Sasa ni mahusiano, ni mapenzi au ni nini?
Ana moyo wangu, yani mpaka muda mwingine nauliza moyo wangu. Moyo wangu si ukweli. Yaani unapenda yani unapenda kiharaka afu baadaye unasahau.
Mm.
Yaani kama hivi naweza nikampenda mtu kama wewe hapa ubaki jacho. Ikitokea nimeachana naye hata leo. Ah, kesho na penzi jipya. Tena lipo lele lele.
Ukiachana naye leo
Yaani kesho sio leo. Nimeachana naye kama saa ngapi? Si
sema saa 6 saa 7 fulani.
saa 7, saa 10 tena nishalitangaza.
Ushaji mm.
Nishalitangaza message lele lele mwingine.
We, una bwana mwingine mpya.
Sicheleweshi. Nipo nje ya wakati.
Sasa kwa nini uko nje ya wakati? Ah, ila wewe wa moto miaka 17. Sasa ungesubiria subiria tu kafika hata 18. Hivi vitu kwani kuna haraka? Mm.
Mbona kigogo na watu wanatafuna?
Kigo?
Kikogwa mbona watu wanaanza kutafuna kabla Lijawa dodo kabisa.
Eh. Mbona wewe ulianza kukutafuna kabla?
Ndio hivyo, ndio hivyo hivyo yani hivyo hivyo.
Eh. Unakumbuka ulikuwa na ngapi kipindi ambacho unakuwa na mwanaume wako wa kwanza? Ulikuwa darasa la ngapi?
La kwanza nilikuwa la saba.
Ulianza mahusiano ukiwa darasa la saba. Mdogo.
Udogo vipi watu wanakula yani kikogo wanakila angali kidogo.
Wewe. Wazazi walikuwa wanajua au ulikuwa unaficha?
Hamna, kuna mzee ambaye atapenda kwa mwanae, hamna, na ficha yani ile nda dukani kumbe naingia chimbo.
Mm. Mm. We. Ulikuwa na date na kijana wa umri gani? Au watoto wenzako?
Ah, mimi siwezi kuishi na watoto.
We.
Siwezi.
Kwa nini?
Sasa mtoto ananipa nini jamani? Siwezi jamani. Kuishi na mtoto siwezi.
Kwa nini mababa
Bidi babu, yani niseme hivyo yani. Nimalizie.
au unapenda wababu?
Bababu eh.
Kama yani wababu kwa maana ya
Daddy.
unamuita dadi unadeka. Ile watoto 2000 je. Mtatuulia wazee wetu je.
Ndio hawafi ila cha moto wanakiona.
We. Wazee na vijana tofauti yao ni nini kwenye mahusiano?
Ah, wazee wanasasampa ila vijana wa lambalifu.
We. Wazee wana we,
Siwezi. Mimi kutembea vitoto siwezi.
we.
Siwezi.
Wazee wanatoa.
Wanatoa, hawaongei, yani na gani napokea.
Mm. Mm.
Namba gani yani hivyo, mwamala.
Mm.
Yani sio supuka siwezi.
Mm. Vijana wao
Lamba lips.
mm.
Siwezi.
Kuna mchongo na usikilizia. Mm.
Nitachoka.
Au uko tayari kukutana na hayo wewe
Sipo tayari.
kabisa? Mpaka sasa hivi kuna mtu anakutazama na anajiuliza hivi, unaweza kuwa kwa namna hiyo ambavyo unapenda hivyo, unapenda haraka, lakini unawahi kumwacha mtu. Unaweza kuwa maisha kwa kumbukumbu yako ulishawahi kuwa na wanaume wangapi mpaka sasa hivi?
Hello.
Mm.
Wanaume kivipi?
Yaani idadi ya wanaume ambao ulishawahi kuwa nao mpaka sasa hivi unaokumbuka
Nakumbuka.
ni kama wangapi?
Yaani kama saba rafiki.
Kama saba. Sio wengi sana.
Sio wengi sana.
Mm. Kwa wasikuchukulie hivyo yani. Yaani wasikuchukulie kama ni nani sana. Binti wa watu ni mstaarabu.
Kwa sababu sina.
Mm.
Kwa sababu sina ila tu kama saba.
Ndio swala la ustaarabu wewe.
Sina.
Eh. Kwani nasema wewe ustaarabu?
Ami sina, mimi mkorofi.
We,
Mimi mtata balaa.
we.
Mimi kuna sehemu nikiingia kuna shughuli, gadoro yangu anyanyuki.
Mm. Mm. We,
Yaani akinyanyuka, wajichimbia mwenye kaburi.
we.
Anyanyuki yani.
We.
Kwa nini anyanyuke? Nacheza mimi kwa nini anyanyuke?
We.
Atulie.
Kumbe hata kwenye shughuli mnakuwa na mabifu.
Sana yani tena mimi sina tu naongoza maana mimi watu wengi kwenye shughuli watatu ndo naongea nao kwenye shughuli.
We,
Ila wote walioalikwa siongee nao wote.
mshakosana. Mnagombania wanaume. Mm.
Siwezi kugombania mwanaume.
Mm. Sasa shida inakuwaga ni nini? Ugomvi wenu hasa mkubwa unakuwaga nini?
Amna wivu tu, maneno maneno hadi wanawake waambia kuna umbeombea tu wanachuma.
Mm.
Mimi siwezi kugombania mwanaume.
Mm.
Siwezi. Sijawahi. Niangalie yani katika ugomvi wangu wote.
Mm.
Siwezi kugombania mwanaume. Mwanaume ninaye mimi, afu namgombania vipi? Jamani, atajigombanisha wao.
Wewe unakuta unatulia tu.
Kwa sababu mimi mwanaume ninaye mimi.
Mm.
Kwa nini gombane nao?
Mtu akija sasa akakunyang'anya huyu ambaye sasa hivi ni
Hawawezi.
mm.
Labda niachane naye huyo bwana.
Mm.
Yaani bwana nikiachana naye mimi.
Mm.
Yaani huyo bwana.
Mm.
Yaani kama hivi nikiwa nipo katika naye mahusiano.
Mm.
Huyo bwana ataambia msitangaze. Kwa sababu mimi
Ni balaa balaa. Ngumi mkononi.
yaani bwana. Yaani kama bwana ukimwona kabisa bwana wa Lusita anatoka mtu fulani, unajua huyo nimeachana naye.
Mm. Mm. Na umewatangazia kwamba huyu nimeachana naye.
Lakini sio eti
Kama hujawatangazia ni marufuku mtu kumsogelea.
marufuku. Na watu subutu.
We, we. Mbona wapigaga wenzako? Mbona kamwili kadogo aka wanakaogopaga ni?
Yaani mimi sio katika ugomvi, sio anakuja mmoja, wanakuja wote. Maana mmoja mmoja hawawezi. Yaani hawawezi naongea, wananijua.
Mmoja mmoja hawezi. Wanakuja wote.
Kwa hiyo unapiga kwa mdomo au unapiga kabisa?
Yaani sikufiche, mimi hapa kuongea sijui. Ila kuna hasira. Unajua mtu kwa kigumizi unakuwa na hasira hiyo. Lakini ikiwa napiga kama na mtu mmoja, lazima watu wengi wanichangie kwa sababu sina watesi wengi, kwa hiyo mmoja akaja akajichanganya na pigana naye, kwa hiyo wote wanakuja kunichangia. Lakini
Na watesi wengi mtaani. Kwani we haswa hiyo nani yako, yani hizo nani zako ni unafanyia hapa hapa mtaani kwenu au ni sehemu gani unakaa? Yaani wewe popote unapoenda.
mimi kote kote nakiamsha.
Ati popote unakiamsha.
Nakiamsha kokote.
Wewe. Na udogo huo huo.
Nakiamsha kokote. Yaani iwe mtaani, iwe shule, unanijua.
Wewe.
Sicheleweshi.
Kipimo uko nacho na unatamba nacho.
Lele lele.
Hivi wewe na Mama Shea yupi anaongea sana?
Sasa sijui mimi jamani.
Ila kuna watu wameshaanza kukufananisha na Mama Shea. Mama Shea wa 2000. Unawaambiaje hao?
Kuhusu nini?
Kukufananisha na Mama Shea.
Jamani. Sema tu ndo vizuri nifananishe.
Ila wewe unamkubali.
Sana.
Wewe. Na misamba yake umeshaanza kuigaiga bado.
Mimi samba mbona kutoka zamani.
Wewe. Mbona unapelekaga misamba? Sema kwa hoja kushtukia tu. Kwa wakina Nandi wakuone huko. Wakina Nandi wakupe ajira ya misamba.
Nini?
Wakina Nandi wakupe ajira za misamba. Unaona Mama Shea mwenzako alipewa.
Mimi samba Benibati, sio misamba ile namuona mimi Benibati nacheza. Mimi Benibati.
Hayo ndo yakoje hayo.
So najirusha yani kama ile ya maisha yana tofauti. Ila tu mimi kwangu Benibati ndo nachezea vizuri.
Hiyo barabara. Niambie kitu gani ambacho mwanaume wa aina gani ambaye kabisa wewe huwezi kuwa naye kwenye mahusiano?
Mwanaume akiwa anadiza uongo.
Wa aina gani? Wewe unataka mtu akikuahidi kitu atimize.
Atimize kwa muda. Ila yetu unadiela afu nitakusumbua afu tena sio kukusumbua tu hadi block unakula. Mimi nataka ndio hivyo. Wananijua.
We. Ukiniambia nakupa 20 hivi.
Nikipiga tu simu nataka unitumie hela. Ukiniahidi muda huo, muda huo huo. Ila eti uniahidi si muda.
Una uvumilivu.
Wananijua na block.
Niambie jambo jingine ambalo ningependa kujua kwako. Ulishawahi kudanga?
Mimi siwezi kudanga. Nadanganya kasi na mwanaume jamani. Siwezi kudanga.
Ila kuna wadada ambao unajua kwamba si mwanamume umempata juzi juzi au ulikuwa naye tokea zamani.
Hapo hapa mpaka mimi nalitangaza si misasi fulani. Unajua kabisa, najua kabisa huu hapa uhakika. Nawezaje kutangaza mtu fulani afu anipe chochote? Najua hapa uhakika. Nikitaka hela yoyote.
Kumbe pale hela ipo. Wewe mheshimiwa anazo.
Sana. Yaani sana.
Wewe. Bana umetamba naye. Umeumiza watu roho pale.
Yaani wanakufa, yaani sio kuumiza roho tu, wanakufa.
Wewe.
Sana, maana wanamjua. Mpaka nimembebea mimba. Ndio hivyo. Wanajua, wanaelewa.
Kumbe wengine walikuwa wabebei mimba kwa sababu walikuwa
Nabebaje mimba? Unataka ni yaani nilee zaidi ya mtoto. Mimi sitaki jamani, mimi sitaki.
we. Kwa huyu hakika wa kumlea mtoto nani?
Uhakika, yani sio uhakika. Yaani wao wenyewe wanaonisikia wanamjua.
Zawadi kubwa ambayo aliwahi kukupa ukasema yes, hii ni zawadi kubwa ambayo nimeipokea kutoka kwa huyu mpenzi wangu ni zawadi gani?
Zawadi. Simu.
Simu ya aina gani?
Jamani, simu. Mtaiona. So, yani kuna kitu lazima nionyeshe. Hiyo simu mtaiona mtandaoni. Mtaiona.
Kwa ameshakuzawadia simu kubwa.
Kanizawadia ila sijaipost. Kuna muda itafika nitaipost.
Kuwaumiza watesi wako.
Yaani hiyo
Hivi unahisi kwa nini sasa hivi umekuwa na maadui wengi sana baada ya kile kitu ulichokifanya? Kwa sababu naona kwenye comment na nini, na kuna dada mmoja pia anakuataki sana, si mna bifu zenu zile, ni yeye ni mkubwa mkubwa, unamuita kama mshangazi hivi, afu anakuita mtoto si ni nini. Ile shida imetokana na nini?
Nadhani unamjua.
Ah, yule. Niulize tena kwanza, maana nimesahau mambo ndio mpaka nimechefuka. Niulize tena.
We, shida yenu ni nini haswa na yule mama ambaye mmekuwa mkirushiana maneno mtandaoni?
Hata sielewi. Mimi sijui nini. Sijui kitu gani kinachomwasha, sielewi, maana sija kumkosea chochote.
We, lakini anadai wewe una kiburi, madharau.
Mimi na kiburi kweli, mimi ukiniingia afu tena umeshoboka, mimi na kiburi kweli. Kiburi ninacho. Mtu akishoboka, mimi maana mimi sipendi kumshobokea shobokea mtu.
Kwani wewe kashubuka nini? Kwa sababu inaonekana ni kama anakujua sana.
Mimi yeye anijui, sasa mimi niwaambie, mimi yeye anijui. Ila tunajua marafiki eh. Mimi ndo maana mimi marafiki eh. Mimi marafiki nimeshawapunguza ndo maana. Yaani ukiona sio nisemeje.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.